Za makundi. Naam, kipenga cha mwamuzi mbele huko ameweka kwake Hussein Twaha. Hussein Twaha anaingia naye huko, Hussein Twaha apita kiluka viunzi, lakini Arafat Swakali naijaza pembeni huku Faraji Abdulaziz. Haya, anajaza ndani huku Faraji, anaenda kwenye himaya ya Amar Muhammad. Shapigwa mpira huo wa kutengwa moja kwa moja ndani huku, unapita unajulisha ndani, lakini anaambiwa tayari mpira umekwisha toka nje. Koba Ibrahim tena anaingia ndani mwenyewe, bado yuko na mpira ule. Magoli matatu kwenye fainali hizi mpaka sasa. Haya, unaweka side pass pembeni huku Faraji Abdulaziz anajaza majaro ndani, anakaa vizuri. Tuone tayari amekwishajaza ndani kule, ruka na kichwa mpira ule, mapaa juu, anaondoka Ibrahim Koba, anauweka kwenye nafasi mbele huku kwake Manzur Hamis, lakini anauwai mlinda lango Amar Muhammad. Ondoka mbele, yuko na umiliki wa kabumbu bado. Haya, anaingia ndani huku Abdurrahman Hassan alitishia na hii kapiga mgonga Lagara Kasmir na kuwa mpira wa kona tayari amekishajazwa ndani, kuna mchezo na kichwa, mpira mrefu tena anaenda kuwahi mlinda lango. Haya, Abdurrahman, mpira mrefu unatoka nje. La Silent Ocean tayari amekishajaza ndani kule, alicheza kwa uzuri kabisa Omar Sanford. Hussein na Faraji Twaha amefanikiwa tena, anajaza ndani huku. Haya, Mobanka anageuka tena, Mujarabu anajaza tena ndani huku, anaenda kucheza mpira ule kwa kichwa. Ibrahim Koba anaambiwa madhambi hapo amefanyika na faida wapi upeleke mpira mbele huku kwenye eneo la hatari. Ibrahim Koba naweka ndani huku, bado tayari kali anajaza ndani huku, akina slide kwa uzuri kabisa ako box lao au pochi ile. Tazama hiyo 1-2. Abdallah Ndugiki akamtafuta Omar, goli mpaka sasa tayari ameujaza ndani kule mpira ule, nenda naruka na kichwa, nenda kupangua mpira ule kwa ngumi, lakini mwamuzi amesema ni madhambi yamefanyika na mpira mrefu sawa nguzo umeme. Tazama hiyo, alifanyiwa madhambi, anauweka ndani hapo tena pembeni, anarejeshwa Omar Khalifa. Omar Khalifa na Faraji Abdulaziz amezidiwa mipango fainali, na mshindi wa leo atakutana na mshindi kati ya mchezo wa Ritaj na GSM, mchezo ambao utapigwa kesho, nusu fainali ya nne, robo fainali ya nne, kumradhi. Manzir Khamis anajaza ndani huko kwa chini chini, Abdallah kama hawakutegemea hivi, Abdallah Ndugiki anatanguliza mbele Silent Ocean. Silent Ocean, tazama hiyo, Manzir Khamis alitenga kwake Abdallah Ndugike akapiga Amar Muhammad Azizi kwenye nafasi mbele kule, ameweka Tarek Ali. Tarek Ali anaijaza ndani huku, mpira ule unapita ja ulitoa idadi kubwa magoli. Haya, Omar Eriabu naweka pembeni huko kwake Faraji Abdulaziz. Faraji anajaza ndani kule, anaiwai Amar, unapiga mpira ule kwenye eneo la hatari, unaondolewa. Kama anaweza kumaliza hivi na matokeo ya ushindi au Kariakoo Bazaar watajibu. Dakika 90 za mchezo zitaamua. Kazi yangu ni kukusimulia za hatua ya robo fainali mpaka kuelekea fainali ni dakika 90 za mchezo. Kabumbu imejazwa, lakini anajibiwa mpira ule na Omar Eriabu. Anacheza tena ndani, anaujaza ule mpira, anaukamata tena Bashiru Twalib, unapelekea mashabiki wasiondoke na kuendelea kutafuta mbadala kujidhibiti. Haya, ndani ya eneo la hatari, kabumbu ile inapigwa, inapita kwenye eneo la hatari. Haya, tayari kipenga kimeshapulizwa, mpira unajazwa ndani kule, anajibiwa na kichwa. Matias Chande anaruka juu na Abdallah Ndugike. Kariakoo Bazaar na umiliki wa kabumbu. Haya, kabumbu ile kwenye nafasi, maji anakataa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kunako dimba hili la Jakaya Mrisho Kikwete, Dar es Salaam, Tanzania. Mchezo wa robo fainali kati ya Kariakoo Bazaar na Silent Ocean.
Naam, ni mwendelezo wa dakika 45 za kipindi cha pili ikiwa umeanza hapa rasmi. Mchezo kati ya Silent Ocean na Kariakoo Bazaar. Haya, jaribio hilo, tuone tajia nini wanajaza ndani huku, najibiwa na kichwa na Lagala Kasmir. Mpira Omar Khalifa mbele huku, nakimbilia Musa Said, lakini yuko chini, yuko chini yeye pamoja na Lagara Kasmir, wote wana jezi nambari 5. Lagara Kasmir akiendelea kupata matibabu licha kwamba ishara inaonekana ya mwamuzi kama anahitaji aende nje hivi, lakini bado. Haya, Arafat Swakali amekishajaza ndani kule, ndio daka mlinda lango anaponyoka, anabakia nje Bashar Sadat. Kore imejazwa ndani huku, anajibiwa na kichwa, ndosho mpira mbele huku, anaondoka Ibrahim Koba. Ibrahim Koba anaingia ndani na Musa Saidi. Koba yuko chini, mwamuzi anasema ni fair challenge, simama wewe. Pasi mbele huko kwake Hussein Twaha. Kabumbu hiyo inambabatiza mpinzani, anaingia ndani ndani huko, ndani anaweka mpira ule kina udaka mlinda lango Bashiru Twalib akuupiga kwa ufasaha, mpira haukujaa yule. Weka tena Omar Eriabu, ndugu yake Abdallah, goal kick. Mpira mrefu mbele huko, lakini unadhibitiwa tena, unajazwa ndani huku, unapita kwenye eneo la hatari ile. Sasa Jamal Ali, Jamalito, Jamal Ali, Jamal Ali anaingia huko, anaweka mpira kwenye nafasi mbele kule, anakimbilia na udaka mpira anawahi kupiga, kile ameenda kucheza kwa uzuri hasa Hija Sultan. Mohamed Omar amechonga ndani huku, anaenda kujibiwa na Abdallah Ndugike, tena Solano. Jamal Ali na ukata mpira ule, anacheza na kichwa, anaondolewa na safari ameianza, bado yuko na kabumbu ile. Manzir Hamis, Rashid Sultan yuko chini na mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika. Abdurrahman, kwa hiyo fiki kinajazwa ndani huko, wanafunga bao la maajabu Silent Ocean, wanafunga bao la pili la maajabu hili Silent Ocean. Silent Ocean, Simba wa bahari anang'ara tena hapa, wakipeleka zawadi ya kutimiza miaka 17 ya Silent Ocean. Mchezo pia Rikwidi naye akiwa pale akimaanisha Silent Ocean yuko juu. Endelea kubakia kwao Abdurazak na Kabumbu. Abdurazak anaingia ndani ya box sasa, anapita yuko chini, anapiga mpira Kariakoo Bazaar wanapata bao ya kuna hatua ya nusu finali, hatua ya juu kwenye finali hizi. Abdurrahman Hassan anaingia ndani huku, lakini naam, dakika 90 za mchezo zimetamatika kwenye uwanja huu wa Jakaya Mrisho Kikwete. Mchezo mgumu hasa tumeshuhudia wa robo finali, na Silent Ocean Simba wa Bahari wamefanikiwa kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya fainali hizi za Ramadhan Cup msimu mwaka 2020, msimu mwaka 2021.